Sijui ni nani.
Mbunge wa Galole Dhadho Godhana, ambaye pia ni naibu wa waziri katika wizara ya mawasiliano, alifikishwa mahakamani saa chache tu baada ya kutiwa mbaroni hapa jijini Nairobi. Godhana alikabiliwa na mashtaka mawili ya kuchochea ghasia na uhasama wa kijamii katika eneo la Tana River. Alikanusha mashtaka hayo mawili mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Lucy Nyambura na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 pesa taslim au dhamana ya shilingi milioni 1 na mdhamini wa kiasi sawa. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 2 mwezi ujao. Godhana alikamatwa na kufikishwa mahakamani muda mfupi tu baada ya Rais Mwai Kibaki katika kikao na wabunge wa mkoa wa Pwani kuagiza kukamatwa kwa kiongozi yeyote aliyechochea, kufadhili au kupanga ghasia hizo. Msimamo alioshikilia alipoongoza hafla ya kufuzu kwa maafisa wa kitengo cha GSU katika chuo cha mafunzo ya askari hao almaarufu Fanya Fujo Uone katika eneo la Embakasi.
I direct the security apparatus in the country to swing into action and ensure all those behind these criminal acts, without exception, are apprehended and dealt with in accordance with the law.
Godhana amesusia mikutano yote ya kutafuta suluhu ya zogo la Tana Delta na kudai kuwa kaimu waziri wa usalama Yusuf Haji amechangia katika ghasia hizo. Na licha ya Godhana kufikishwa mahakamani, kuna shinikizo la kuwatia mbaroni viongozi zaidi ili kutatua kero la Tana Delta.
Maneno ya kupoteza maisha ya wananchi zaidi ya 100 sio maneno ya kutia mchezo tena. Kama kuna wanasiasa wowote ama viongozi wa serikali ama mfanyikazi wowote ama mtu yeyote kiongozi ambaye anahusika na maafa yanaendelea kule Tana River, anapaswa kuchukuliwa hatua za kisheria mara moja.
Nao vinara wa usalama katika kaunti ya Mombasa walifanya kikao cha dharura kuweka mikakati kuzuia uwezekano wa ghasia kuzuka kutokana na yale yanayoendelea katika kaunti jirani ya Tana River.
Kuna bunduki zimeibiwa kule, isije ikawe kwamba kuna wengine watatumia nafasi hiyo kuja na hizo bunduki hapa. So tumeweka mikakati ya kisawa.
Rais Kibaki ameagiza marufuku ya kutoka jioni hadi asubuhi katika eneo la Tana ili kudhibiti usalama. Iwapo Godhana atapatikana na hatia, basi huenda akafungwa kifungo cha miaka 3 gerezani. Hata hivyo, wasomi wa masuala ya sheria wanahoji kuwa angefikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa makosa makubwa zaidi kama vile kuchochea mauaji ambayo kifungo chake ni miaka 14. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, Nairobi.